Hapa katika uzinduzi wa The Reality Show ya kwake Gigy Money. Yeye amekuja kama mgeni mwalikwa pia na mdogo wake Gigy atatuambia hapa akipa na kitarajia na mazuri kuhusiana na hilo swala. Habari yako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari zenu waandishi wa habari wenzangu.
Ama Wema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwema kabisa.
Bana, karibu sana.
Nashukuru kuonana pia. Nashukuru kuona fursa hii nzuri ambayo tunapata wakati mara moja moja kuonana, lakini pia kuonana katika sehemu muhimu au mahususi. Kwa hiyo ni furaha kwangu.
Kipi unatarajia au kipi unafurahia kumwona Gigy Money anafanya kitu kama hicho?
Mimi nataka kujua vile ninavyomfahamu Gigy kwenye mitandao, nataka kuona kitu tofauti siku ya leo. Ndio shauku yangu kubwa. Nikakione kitu ambacho Gigy huyu huyu atatuonyesha kitu gani ambacho sisi wengine hatukijui. Unaona vizuri, maana unaonekana kama maisha ya Gigy hivi yuko mtandaoni, lakini leo mimi shauku yangu kuja kusema hapana, niache usingizi wangu, niache familia yangu nije huku. Sisi ambao tumekaa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, hakikisha tuje tuangalie nini ambacho kipo by the way.
Urahisi kweli utaona cha tofauti?
Yeah, ndio shauku nataka kuiona hiyo siku ya leo. Hamna kitu kingine.
Sawa sawa. Kwenye hali kama hii tu msanii kuweza kufanya kitu kizuri kama hicho, kuonyesha jamii maisha yake, kuweka hadharani. Sio swala dogo, utakumbuka yako inakuja lini?
Yes, mkae mkawa kula si Zamaradi akicheka basi mimi nitacheka, akinuna mimi nitanuna. Si unajua mpunga ukiko mezani. Kwa hiyo mnaweza mkaenda kujua mengi, kumbuka kwa hata mnavyofikiria. Kwa hiyo kaeni mkawa kula. Hii inaenda kama season bwana. Kwa hiyo sasa tumwachie Gigy tumuone, alafu then unaweza kushangaa siku kumbuka huyo pap, mkashangaa huyu huyu na mkaja kupata reality show ambayo hamjawahi kuisikia tangu dunia inaumbwa.
Yako kaitwa Kistuli bwana.
Nani? Harmonize. Sasa si mfupi kweli, kwani mrefu? Kwani maana stuli ni si mtu fupi? Au kwa unamaanisha nini?
Sijajua.
Wewe maana kuza stuli ni? Mimi najua stuli mtu anakalia. Sasa uko unataka nini? Mimi najua stuli ni mtu ambaye anachukua na kalia, stuli ambazo zinauzia mandazi, vitumbua, chapati, zinawekwa barazani stuli. Wewe ulikuwa unamaanisha nini?
Hicho cha maisha Zuchu.
Basi sasa wewe unajua Zuchu anamaanisha nini?
Stuli.
Stuli ni kitu strong, kitu ambacho kina mahusiano mengi afu mahusiano yake ya ambayo ya legilegi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa sababu ya kufanya Harmonize anamchukua Kinyanga anamwita.
Safanyaje? Kwani wewe unapomjua Zuchu king'ang'a? Wewe si unamjua jina Zuchu anaitwa King'ang'a? Mimi nakushangaa unaona unitambulisha kumbe Zuchu anaitwa King'ang'a. Mimi sije kusikia.
Sijaandika hiyo.
Mimi sije kusikia kumbe Zuchu anaitwa King'ang'a. Mimi najua Zuchu anaitwa Zuchu. Zuhura. Kwa hivyo
Kuna uwezekano kweli Posh labda ashaingia DM kwa Simba kule.
ikufanya nini?
Taka na huba.
Amna, unajua unapomwangalia mdhaifu wako lazima uangalie njia gani ya kumpigia. Kwa kila mwamba ngoma ufuta pande yake. Kwa hiyo mimi sishangai yani. Unaona vizuri kama alivyomwita mwenzie kistuli na yeye kuitwa King'ang'a. Kwa hiyo tunakwenda battle liendelee. Sijui nani amewashauri ya watu. Sisi wengine tunataka nani mtakabifu sio mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wengine sisi tumeumbwa zohali tu, zohali. Tunataka mazohali tu. Kwa hiyo sisi tunataka ile zohali liendelee, maana wengine sisi ndio tunaishi maisha hayo. Tukiona mazohali sisi tunafurahi, vitamini vinaongezeka, matumbo yanatutoka kama kwa kinyozi.
Sawa. Tukifanya bwana kumuita wenzake upande wake mmoja sawa na mwili mzima.
Sasa unamuona kweli kwani wasiala? Oh, moja la Poshi ndo nani dada mkubwa ndio mwili wake ulivyo. Sio kwa shida moja. Tusichoshane bwana, tuende kuangalia reality bwana.
Ndio. Hatari.
Haya mambo yameanzia mbali, nadhani ni baada ya Diamond Platnumz kumpandisha Sara jukwani, mambo yakafikia mpaka kwenye story huko.
Kwani Sara katokea wapi?
Siku zamani toka nenda kamwambie.
Sara katokea wapi?
Ha?
Sara alikuwa tangu naenda kumwambia. Basi vizuri. Jamani, Gigy anakuonyesha show yake huyu hapa anapita.
Sasa.
Sisi wengine wote vishandu tumepita kwenda kuhakikisha jambo linaenda sawa.
Sasa.
Leo tumekuja kumsupport Gigy kuhakikisha kwamba Gigy Money, Gigy Mahela, Mama Maila tunaenda kuona reality show yake ya kwanza katika maisha yake. Natamani mimi nijue Gigy ana tattoo ngapi. Nimesikia kuna tattoo muhimu sana ya Gigy imejificha sehemu. Asanteni sana.